Bwana asifiwe tena. Nakumbuka nilikuja kwa hii kanisa nikiwa na shida ya kuchapwa na Bwana. Sasa nikaelezea huyu Bwana ambaye ni wa hii kanisa akaweza kuniombea, lakini sasa Bwana amebadilika na sasa sichapwi na Bwana. Ndio maana nimekuja kusema ya kwamba nimemuona Bwana. Ndugu zangu, dada zangu, mkimuomba huyu Bwana hawezi kukuacha na ipo siku atakuja kukuona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ah, ngoja tu kidogo nitachukua hii simu yako bana, ni ushuhuda bana inanijaza. Sasa ndo nilikuwa nasema kuna siku nilikuwa nimekuja kwa hii kanisa nikiwa na shida ya kuchapwa na Bwana. Oh, ngoja tu kidogo nitachukua tu simu yako sasa. Nilipokuwa nimechapwa na Bwana nikakuja kwa huyu Bwana, akakuja nikamwambia niombee. Alafu sasa baada ya kuombewa, sasa Bwana amebadilika. Imagine Bwana alikuwa anakunywa, lakini tangu maombi aliyosimamishwa na huyu Bwana, wapendwa wenzangu, nimemuona Bwana. Sasa kujeni tu kwa Bwana. Ngoja tu kidogo niongee na hii simu.